Karibuni, mko karibuni. Karibuni, karibuni, watu waweze kuingia, tuwe na Lisala Connection, Lisala Connection. Yes, this is Monday Live, Monday Live, Monday Live. This is New York time. It's actually 7:14 PM. Yes, 7:14 PM. Habari zenu, mnaendeleaje? Dennis Kaliokir, Mary Joyce, how are you? Boy, how are you? Tom, how are you? Karibuni sana, watu waweze kuingia, waweze kujitambulisha, uko wapi, uko wapi, unaniangalia ukiwa wapi wewe? Yes, wewe uko wapi? Hebu nijue mahali uko ili tuweze kuwa Muhadi Sam Julius, how are you? Karibu, karibu. Just a word of hi. Niko job, my dear. You silent. Sasa nani amenyamazia mwingine? Na ni mimi hukuchokoza. Wewe unaendaga unanyamaza. Na shida tu nikikuuliza kama umepata mtu. Si ndio nashindaga nikikuuliza? Muhadi Sam, wewe changamkia kazi, lakini ni vizuri uko hapa na umetufungulia hiyo. Yes, umetufungulia hii live ukiwa number one, ukiwa number one. Yeah? Umeni gift? Hebu ni gift. Muhadi Sam Julius. Ni gift. Eni, fungua live na kugift mimi. Mr. Champi 027, how are you? You are a long time watcher and rising star in my life. Asanti, karibuni sana, karibuni sana. Watu waendelee kuchangamkia. We are both live. Wanjiru USA Official TikTok and Wanjiru USA Official YouTube. Yes, Morios and Waresh, live connection, live connection. Yes, maneno ndio hiyo. Sasa unaingia, unajitambulisha, unajitambulisha, tunajua mahali uko. Watu wajitambulishe, unaona, watu wajitambulishe. Where are you located? Yes, where are you located? Mahali pale YouTube naona watu wameingia kabisa. Carl Joseph, how are you? You're saying hello, hello. Yes, wale ambao wanaingia pale kwa YouTube, karibuni sana. Yes, this is Wanjiru USA Official na hapa tuko tunafanya live connection. Are you single and searching? Yes. Do you want to connect with someone? Do you want to connect with someone? If you're single and searching and you want to connect with a gentleman, if you are a beautiful lady, or if you are a gentleman, you want a beautiful lady. Either way, if you're single and searching, you are here. You are at the right platform. Yes. Hapa TikTok naona Pinches Juma anasema niko Nairobi, Kenya, ama comrade. How are you, comrade? Watu waweze kuingia, watu waweze kuingia ili tuweze kuwa na lisali zuri kabisa la kuconnect. Ama ni aje? Yes. So if those who are on YouTube, karibuni sana. You need to subscribe and get to chat with me. Carl Joseph is asking where are you from? Where are you from? I'm from Kenya, East Africa. Yes, I'm from Kenya, East Africa. Yeah. Yes. So welcome so much. For those who are in YouTube, you can check on the description of what really this platform is all about. Yes, you can read under the description, and that will really help you to understand where we are headed with ourselves. Yes. Karibuni sana. Wale wako TikTok, muendelee kulike the video na muendelee kuinvite wenzenu. Share this video, share this video. How are you, Paul? Hi Stella Kihonge, how are you? Prince Sam, how are you? Prince Sam anasema naweza pata mumama huku, I'm serious. Utarudia mara ngapi hiyo? Prince Sam, utarudia mara ngapi? Umerudia mara mbili. Hiyo ni enough. Sasa jielezee zaidi, unataka mama wa aina gani? Wewe uko miaka ngapi? Unique Moa, natafuta mpoa wa America. Uko wapi wewe? Uko wapi? Instructor wa US, Seattle is a long time watcher and rising star in my life. Thank you so much. Watu wa US, hi. Just get in, get in, join in, join in, join in na mjitambulishe. Wengi tu wana you watch from behind. Naonaga tu majina yenu ikiwa suggested. You are long time watchers and rising star in my life. Yes, you need to get in. Yes, pale YouTube naona Mary, Mary Ann Wawelo Official 9981. How are you? How are you? How are you? Welcome. Welcome so much. Let us know your story. Yeah, we do stories of connection here. Yeah, because we say if you're single and searching and you want a connection, this is a platform for all that. So you share with us your story. Yeah, we listen to your story. We read your story. And when we someone connect with it, who is your type, they will follow you up. They will follow you up. Yes, hapa TikTok naona Unique Mwa, natafuta mpoa wa Amerika, nimesoma hiyo. McQueen, how are you? Naona unasalimia Paulu. Please, Sam anasema I'm 26. I had a bad experience with this young dating. That is why I'm looking someone who is much, nimalizie, who is much mature, somebody who is understanding, somebody who can treat me like a baba. Somebody who is, let me tell you, Prisam, you're not the only one. You're not the only one. Let me tell you, many Morios your age, actually the age between 20 and 30, many Morios your age, they just want to mamas. And I have been wondering why. Eh? And all of you, you talk of having a bad experience with young ladies of your ages, of your age bracket, yeah? Eh? You are saying, there's a way we are not connecting with them. And you're always here looking for mature women. Eh? Mature women. And actually, you are too daring. Yani Gen Z, they are too daring. They are not fearing. They are fearless. They are here. They are looking for mamas like Wanjiru. Eh? Age of your moms. Yani you are too daring. Ama hata hamustuki. Mnasema tu. Hey, sasa mimi nimekuwa nikifikiria kwa nini hii? Kwa nini hii tuko na hii na dynamic? Nini inaendelea? Nini inaendelea katika hii mambo ya connection na relationship? Yes, na si wareshi wengi wale wa young, wa Gen Z, wareshi wengi si wengi sana naona wakijitokeza hapa seriously, wakiwa ready kuconnect, si wengi. Mimi nashangaa kunaendaje? Kwani kumebadilika aje? Yani unakutilia the young ladies, the young Gen Z, 20 something years. Wengine wanataka mababas, mbabas. Mtu mwenye msponye, mtu mwenye atakutekia care, ataangalia nywele, ataangalia makucha, ataangalia mwingine atalipa rent. Unaona, hao ni wa mababas. Ndivyo inaendelea, ndivyo inaendelea, si ndio? Eh? Na mnikosoe kama uko hapa na uko serious, we unajua ni a young lady, between the age of 20 to 30, yeah. Kama unataka kuniambia kitu tofauti na ile nasema, na kugoja hapa leo live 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 connection. I would really really love to hear from your perspective, nini inaendelea. And so the young Morios, the Gen Z Morios between the age of 20 to 30, majority of them like Prisam na wengine wengi wamekuja kwa hii platform, they are looking for mature women. They don't want to date their age brackets. Hawataki. They don't want. Why? What is going on? Kunaendaje? Mniambie kunaendaje? Hapa YouTube naona watu wanasema Momen Haikil. Guys, don't forget to subscribe and like. Asante sana. Aki Momen Hakil. Momen Hakil. Asante sana. You are a good follower. Yani you are reminding people to subscribe and to like. Thank you so much. You are my big fan. Congratulations. Thank you. So wale wako hapa TikTok, eh? Hii hapa tuko na Prince ama anasema I'm 26, I had a bad experience with this young dating. This is why I'm looking for someone who is mature. Yes, I've heard all these stories, by the way. Eh? Lakini mimi nafikiria kitu ingine inaweza kuwa inafanyika. Most of these Morios, I would really love to know. Most of them, they might be brought up by single moms. Eh? Are you brought up by single moms?
I would really love to know this story because if you're brought up by single mom, most likely, you will be looking for that mresh who look like your mom. Most likely. And that is what the dynamic is changing like this because of the young Morios, yeah, the Gen Z generation, most of them being raised by single mom. Eh? Siku ingine nilinyamaza hivi nikasema hapo kitambo those people who are of our older generation than us now, we are millennial, we have Gen Zs. I mean, I think the young, if you chance to be a single mom, like the uncles in the families, they were coming to help in raising these young men. But nowadays, where are the uncles? Yeah, and I think all the responsibilities have been left to the single mom. All the responsibility of raising children have been left to single mom. And so you find that what is really happening and what this why we are having all this dynamic, this change in the way we are looking at relationship. When a man is raised by a single mom, yeah, what do they so they know all they know is a good, caring, understanding mom. All they know is that mom who listen to them. All they know is that mom who is understanding. And that is now what they are looking for in a relationship. But again, you come to the other side here. You are looking for the young women, the young ladies, Walesh, Majenzi. Let me tell you, they are not ready to treat these young Morios like their mom. They are not ready to understand them. So the young Gen Z now are coming in saying, "I'm looking for that Muresh who is mature enough like my mom, who can be understanding." Who can be understanding. Si ndio inaendelea? We, tuko na shida watu wetu, tuko na shida. Kuna hii dynamic inabadilika. Unajua mambo ingine nilimeanza kuifikiria kwa sababu ya kuanza hii channel kuongelelea hii mambo ya relationship. Ndio sasa nimeanza kuona hii, why are we having all this change? Because majority of the young, especially the Gen Z, the Gen Z generation, a good number of Morios, they have been raised by their single mom. They have been raised by their single mom. Now who are millennials? Millennials like me. Sasa yeye akikuja hapa anatafuta mreshi mwenye atamtreat kama kababa, na ndio mwingine alikuja hapa akatuambia, "Mimi nataka mreshi mwenye atanitreat kama kababa. Nataka huyo mtu mwenye mature, mtu mwenye understanding." That's why we are having this dynamism kama kuna jina kama hilo. Haya, sasa nataka muone nini inaendelea kwa sababu kuna change. Watu hawajui, lakini mimi nimeanza kuiona sana kulingana na vile nimekuwa nikifanya hii mambo sasa ya relationship kuongelelea, na nikaona ye mambo inabadilika. Mnaonaje nyinyi? Mnaonaje? Sawa, hiyo ilikuwa kuwafungua. Prisam, hebu kujiongee Bolio, kuja ujiongee wewe, naanza na wewe na tuko na Ligan pia, hatukuweza kuongea na Ligan jana, igieni. Yes, those who are on YouTube, you will be hearing. Yes, you will be hearing. Please open your cameras. Nikikupandisha, fungua kamera yako please. Utaongea na sisi kama umefunga kamera, fungua tu kamera yako ili tuweze kukuona, tuweze kukuchangamkia. Nimewapandisha maana nafikiria mnaweza fungua kamera zenu nyinyi wawili, mko na following ya kutosha. Please fungueni kamera, hebu tuzungumze na tujiongee, hebu tuzungumze na tujiongee vizuri sana. Hapa tunasemaga respective. Thank you so much, Legan. Hapa tunasemaga respective communication. Unaona, hakuna mtu atakulaumu kwa sababu ya yale unafikiria na yale wewe unawazia kulingana na mambo ya relationship. Yeah. Ah, nani ameanguka? Eh, Sam, umeanguka. I really wanted you really, Morio, to tell us a little bit, to tell us a little bit about why you are so interested with looking for mature women. Yes. You've got a fresh goal. Wewe. Mi naona sijui fresh goal. Okay, whatever. Yes, Ligan, how are you? Tuko sawa, uko mbali?
Uko na ebu uko bali, unasikika ukiwa bali. Bado, bado unasikika ukiwa bali bali sana. Bali sana. Thank you so much. Thank you for those who are on YouTube. We are having live guests here on TikTok and you'll be hearing them share out their stories. Yes, I'm trying to connect with some of them. Yes, na Liga naniambia wacha niingie na simu ingine. Yes, mimi nataka tuwe na lisali moja la kuconnect watu wangu. I like hearing perspective of what is happening. Yes, and if you want to be up here, where are you from? Hillary. Hillary anauliza, where are you from? Where are you from? Hillary. Mimi ni wa kutoka Kenya. Where are you from yourself? Because I see three flags. I see Kenyan, I think I see UK, and I see American flag. Where are you from specifically, Hillary? Yes, I want also to know you. Mwetu Walela 001 and followed live. Thank you so much. Thank you for those who have followed live. Thank you for those who are ready to follow this live. Si ndio? Kama huja ni follow, ni follow, ni follow, ni follow. Mwetu Walela 001 is from Kenya. Hali Muta Hali Hari Mutuajau. Anasema I'm 39 in Nairobi looking for a lady aged over 50 years. We. All right, Harry. Harry. Hali. Uko 39. Na unatafuta 50 years. Kai. All right. All right. Wero 38. Guys, leo mnanitaka ama nirudi kulala? Wero 38. Hillary anasema I'm Kenyan. Sawa, hata mimi ni Mkenya. Hillary, eh? Ndio umeingia hapa kwangu siku ya kwanza. Yes, here we do live connection. We'll do live connection. We say if you're single and searching, this is your right platform. As long you are 20 years and above, you can get into a relationship. Yes. Josiah, how are you? Watu waingie, watu waingie. Usiingie kama unajificha hapo. Ingieni, ingieni. Imagine hata ukiingia, unaona hata kama nitaona jina lako na pia wengine hawaingii lakini bado wanasuggestiwa kama Anna Wanjiku is a long time watcher and rising star in my life. Ingieni, just get in. Daughter of the mountain, how are you? Yes, thank you so much those who are in YouTube. Really appreciated. Karibuni, karibuni. Tunafanya live connection. If you want me to read your story, you can write your story under the live chat. Yes, and as well, if you are a subscriber, you can be in a position to write your story at the community. So in your story, what do you need to give us? Tell us if you're single and searching, tell us your age, tell us where you are located, which county or state, which city, which country. And tell us whether you are a single, having kids, how many, how old are they? You see, the details that are basic and important, starting looking for a connection. Tell us what really makes you feel happy in this life. Nini inakufanyaga usikie umefurahi? Ili tukujue. Na pia type yako atajua, yes, this is my type. This is my type. And beside that, tell us, what are you looking for in a relationship? What's your goal? What's your ultimate goal for this connection? Unaona, there are people who say, I am looking for a connection that will end up in a serious relationship like marriage. You see? So you have to tell us what you really want for this connection. Tunaelewana? Yes. Na pia let us know what do you value in relationship. Yeah, there are people who say, I want a girl, a God-fearing man. I want an honest man. I want someone who can communicate. Mi sitaki mtu wa kuninyamazia di, hapana. Hata mtu ambaye ana communicate na mimi. So when you say that, let me tell you, it become easy for you to attract your type. Because when someone listen to your story and they connect with it and they say, this is my type, that's how you connect with them. Yes.
Na mtafuatana hapa, yes, na mjuane, muendelee kujuana, na after kujuana muone kama mtapeleka kujuana kwenu the next high level. Yes. Yes, welcome. This is WanjiruUSA Official. We are both live on TikTok as well as on YouTube. Karibuni sana. Asanti wale ambao wako TikTok ambao wanafuatilia hii live. Thank you for the new followers, the Ozukus family. Thank you so much for joining in. Yes, asanti sana. Sam anasema niko 32, 5.7 feet. Nani ako 25? Asiwe na kid. Huyo ni Sam. Sam amejiongea, anasema yeye ni 52. Ni 30, sorry, sorry Sam, 32. Wewe ni 32. You are 5.7 feet. Kumaanisha uko mrefu kidogo, si sana na si mfupi yako hapo. Nani ako 25 asiwe na kid? Huyo ni Sam. Uko hapo wewe ni mresh ambaye uko 25 na hauna mtoto. Sasa Sam ako hapo, mchangamkie, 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 si ndio? Evangelist Esi Bogwa, how are you? Anasema 36. Evangelist, ni wewe uko Saudi? Yes. Alafu tuko na Favor Mkweli anasema I'm Favor, 30 years, mom of one girl, Christian. Yes, yeye anasema ni Mkristo, yeye anaitwa Favor, ako 30 years girl na ako na mtoto mmoja. Kwa hivyo labda ukiona akipeana kastori kama hiyo anasema nataka molio, nataka molio. Unataka molio wa kati ya miaka gapi? Ha? What age bracket? What age bracket? Yes, watu waweze kuchangamkia huyo Favor, si ndio? Yes, Evangelist anasema yes, ni mimi niko Saudi. Mili anasema I'm 28. Yes. Event Solution anasema mi ni 6 6.1 and I'm 28 years. Chef, age is a number, respect matters. Yes, huyo ni Event Solution. Ukisikia mtu akisema age is a number, anasema naweza accept mreshi yeyote yule. Mi niko 28. Mimi siweki limit ya miaka. Yule ambaye tutasikizana, kasoge ikasoge. Kasoge kakiedaga, si ndio? Ama ni aje? Laban Sosten anasema age is just baranaba. Favor Mkweli amesema yeye anataka serious man between the age of 32 to 40. Amepeana kastori kake hapo awali. Favor, Favor, Favor. Yes. Yep. Watu waendelee kujiongea, watu waendelee kujiongea. Na wewe ukiwa pale, ukiona mtu akijiongea pale kwa live chat, hapo kwa live chat unachangamkia, unachangamkia. Ukiona ni mtu ambaye ni kama description yake inakuvutia, una follow ili uangalie akaunti yake vile anaappear pale, vile anajipresent. Yeah, ukiona ni mtu hey, naweza taka kujuana na huyu, sasa unamwagushia message pale kwa inbox. Tunaelewana? Yes. Nani ako tayari kujiongea? Ligan, kurudi tena, najua ulikuwa unataka kujiongea Ligan. Favor Mkweli, karibu jiongee. Nimeona umejaribu kuandika stori yako, kuja ujiongee. Paul karibu. Nani mwingine? Ukiingia unafungua kamera, ukiingia unafungua kamera. Nani anasema up me? Nimeongeza hapa juu. Nani anasema up me, up me, up me, up me, up me? Napenda sana mtu akisema up me, maana yeye najuaga ako tayari kujiongea. Up me, up me, up me. Naona watu kadhaa wametuma request hapa. Sijui kama mko tayari kujiongea. Sijui wengine yes. So let me try to accept those who have sent request. Hopefully that you know why you are here. Yes, you know why you are here. Githima kia Mwihoko, I know you've been here. Karibu tena. Utuambie kumekuaje. Yes. So welcome, welcome, welcome. Call Sam, uko tayari? Call Sam, kuja ufungue kamera tukuone leo na usipotee. Favor Mkweli, fungua kamera yako mresh. Emejase, thank you for following my live. Really appreciated. Yes, asanti sana. Mtu asikuje hapa juu kama hajanifuata, hiyo itakuwa mchezo.
Huwezi kuja hapa juu kama hujanifuata. Nani anasema up me, up me, up me, up me, up me? Ha? Ya Kiva Mkweli ananiambia one minute nitakuwa nimefungua hii kamera. Yeah, Laban Sosten, thank you so much. Tap tap single friend, mkipatana msisahau kutualika rais. Msisahau kutualika rice. Msisahau kutualika nini? Mm? Kukula mchele. Mchele ndio tu inakuaga ya watu wenye wameenda kushuhudia, si ndio? KDX anasema up me tafadhali. KDX kuja. Kuja KDX, kuja KDX. Nataka mtu mwenye anasema Fei, how are you? Fei, how are you? Yeah, nimeona mwingine akiingia hapa hajanifollow lakini ameleta mambo yake, huyo anaenda. I don't keep such guys. Yes. Yes, Sadra, Sadra, enda ulale, we uendelee kufanya hiyo mambo unafanya. Please, hapa tumekuja live connection. Mtu hawezi toka na huko akuja agushe mavitu zake hapa. Kama nimemblock huyo, nimemblock Daughter of Mountain ameenda Sadra, ameamuka tu akafikiria akuje. Sasa anatuambia nini hapa? Tunakuaga serious business. Kushida akisema hapo. By the way, hiyo jina sasa itakuwa mtu akionekana hivi akiagusha jina ya kuslota sijui kufanya nini, inablokiwa. Wewe endelea kulala, kama ni hivyo uendelee kufanya hivyo unafanya. Here we are people who are serious. La Mabelas aki unasema up me, up me. Aki wewe utaweza kufungua kamera surely? La Mabela. Mi nataka mtu mwenye ataweza kufungua kamera saa hizi. Mi nataka watu wafungue kamera tuwaone. Fungueni kamera please. Ukipanda juu, fungua kamera yako, fungua kamera yako, jiposition. Yes, ili uweze kujiongea. Tuwe na wakati mzuri wa kujuana, si ndio? Please. Nimebakisha nafasi mbili, two more. Nani mwingine anataka kuja hapa? Ya, Mili anasema kiasi nifungue kamera. Sawa, tunagoja Mili, tunagoja please. Thank you so much, Faye. Thank you for ice cream. Really appreciated, really appreciated. Thank you so much. Thank you, really appreciated. It is, by the way, it is very hot here. Thank you. Thank you. Hey. Asante sana kwa kuendelea kulike hii video. Tutakuwa tunasikiza stori za Waresh na Morios wenye wako hapa ili tuweze kuwajua. Stella bado anauliza nani yako free we risk. Hey, Favor Blessing, thank you for liking. Thank you HB la Kigoma following live this. Huh? Yeah, nani mwingine anataka kuja hapa? Utasema up me, up me. Nilikuwa nataka at least tujae hapa sasa tuweze kujizungumza, alafu tutajaribu the next round nyingine. Sawa sawa, kama uko tayari utasema tu up me, up me. KDX, I'm sick kesho. Guy. He, sole. Ulikuwa umesema uwapiwe tena umekuwa mgonjwa. Pole, endelea sawa, upone. Nani anasema up me, up me? Sawa, nitajaribu kuangalia. Sawa sawa, hebu tusikie Regan, tuanzishie Regan. Hebu tukujue. Hatukusikii kabisa kabisa. Kabisa, hakuna sauti.
Mic, afungue mic, amefunga mic, afungue mic.
Ya, fungua mic. Sorry.
Oh, mko aje?
Tuko sawa.
Oh, mi pia niko poa. I'm Regan from Homa Bay County but now niko Garissa kikazi. So I'm 30 years old and I'm looking for a single mother. Mimi nataka msichana mwenye ako na mtoto. Yaani the main point natafuta bibi ambayo ako na mtoto. Yeah, so na sitaki wa Gulf.
Okay.
Sitaki msichana wa Gulf wala ambao wanafanya Gulf sitaki.
Mm.
Nataka mwenye ako around Kenya
Mm.
na kuwe ready na marriage na sitaki bibi ya wenyewe. Unajua kuna wengi wanakuja eti wako single na ni mabibi za watu.
Mm.
So I'm looking for serious wife
Mm.
mwenye naweza peleka nyumbani kwa sababu sitaki nikishakaa na yeye nimfiche fiche.
Mm.
Nataka nimpeleke nyumbani, ajue nyumbani, hata mi nijue kwao na tuanze maisha.
Mm.
Ya na
Mhm.
akuwe mwenye anajielewa, sitaki mwenye hajielewi. Yaani sipendagi mwenye ako na kisirani na mwenye ako na mambo mingi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, thank you. So, unataka mreshi wa miaka gapi? Wewe uko 30 years. Uko na mtoto?
Ah, sina mtoto but mi nataka mwenye ako na mtoto.
Sawa.
Eh,
So, kati ya miaka gapi?
kulingana na sababu. Miaka
Mm.
okay, niko 30 but naweza taka wa 20 kutoka 27 up to 35 because age is a number, bora heshima.
Mm.
Hapo kwa miaka nayo siangalii, niko sawa nayo.
Sawa. Sawa. Ah, akuwe na mtoto mmoja ama wawili ama wagapi?
Yeah. Hakuna mtoto mmoja, ikienda sana ni wawili.
Mm.
Yeah.
Fei unataka kuja kuongea? Naona Fei anasema sasa Ligan si upite hivi. Unataka kuongea na Ligan Fei? Eh, si ukuje ujipatie Morio. Mm? Na unifuate Fei. Naona umenigift, nifuate pia. Eh, na nimekutumia request kama unataka umesikiza tayari Ligan na unasema yes, kwa sababu nimeona umeandika Ligan, si upite hivi. Eh? Kuja ujiongee Fei. Kuja ujiongee, nimekutumia invite. Sawa sawa. Yes. Kwa hivyo hapo huyo ni Morio Regan ako 30 years old, hana yeye mtoto lakini amesema anataka mresh between the age of 27 to 35. That's very reasonable age bracket na awe na umesema one kid, eh?
Akuwe na wawili ama mmoja, iko sawa.
One or two, one or two.
Mm.
Okay, nice.
Na asikuwe jobless cause hata mi niko kazi, hata yeye pia ajitumetume. Sitaki housewife.
Yaani awe awe mtu ambaye at least anafanya kitu.
E, anaweza leta kitu kwa meza yeye pia. Leo naweza kosa, kesho leo ni kesho pia yeye alete.
Mm. Nice.
E, ndio tusaidiane.
Nice, nice, nice. Nani yako hapo na unataka kuconnect na Regan? Unataka mconnect na Regan, umesikiza story yake. Amesema yeye ako 30 years old, anatoka Homa Bay. Saizi ako Garissa kikazi na yeye anataka mresh between the age of 27 to 35 years old. Awe na mtoto mmoja ama wawili. Hataki mtu ambaye hana mtoto, ndivyo amesema kwa sababu zake. Yes. Na awe mtu ambaye pia anajituma, ni mtu ambaye anaweza leta kitu kwa meza. Yes, uko hapo na unataka kuconnect na kuongeleshana na Regan, sema nataka Regan, tutaweza kukupandisha hapa juu ili muongee na Regan. Unaweza jimute Regan, ukaekae hapo kidogo na ukae ukiangalia nani anasema anataka wewe, tuweze kumpandisha juu. Ah, hebu tusikie Favor Mkweli, Favor Mkweli, karibu, unmute yourself.
Linga ni mute, Linga ni mute.
Regan, you can mute. Utoe okay, maybe I can. Umefanya hivyo? Yeah, Regan. Yeah, you can mute yourself so that we avoid a lot of echoing. Alafu ukae hapo sawa. Ah, nani? Favor, ongea.
Yeah. Hi everyone. I'm good this morning. Nashukuru.
Mm,
On my end, it's a morning. Eh? So yeah.
mhm,
I'm Kate. That's my name. I'm a Christian, mom of one girl.
mhm, mhm,
I turned 30 on 18th.
mhm,
I'm in Nairobi.
mhm,
I work around Nairobi.
mhm,
What I'm looking for, It's someone who is a good communicator, a Christian, and also someone who doesn't judge. Like, I'll be able to talk without being judged. And also, I'm looking for a companion. Not only love, because I believe love fades. I believe love, there's a time love doesn't work out. But I'm looking for a companion. When love will fade, because I know it does, what will hold us? It's a companion. It's what we are up to. It was we are looking for. So I just want someone who is open-minded too, who knows what he wants in life. Yeah, I believe.
Nice. Okay, where do you come from? Home county?
Yeah, I'm a Kamba from Machakos County, but currently in Nairobi.
Okay.
Yeah.
Unataka we uko uliturn 30, unataka morio wa kati ya miaka ngapi?
Akuwe 32, someone like to someone from 32 all the way to 40, because I believe once you are older, maybe in age, you have more experience, you have ideas, you have knowledge. Age is gold. So yeah, someone who is older than me.
Okay. Thank you. So we have Favor Mkweli, ni Mresh Kate, na yeye anatoka Machakos County, anaishi Nairobi, ako 30 years old, ako na ni mama wa msichana mmoja. How old is your baby girl?
2 3.
23?
2 years, 3 months.
Oh, 2 years, 3 months. Okay.
2.3, yeah. 2.3, sorry.
All right.
Yeah. Okay.
Nice.
Okay.
All right, nice. Yeye amesema anataka Morio between the age of 32 to 40 years old. Uko hapo we ni Morio between the age of 32 to 40 years old. A good mtu anaweza ongea, communicator, Christian, yeah, listener, companion. Tunaelewana? Unaona huyo mresha anaitwa Favor Mkweli, jina lake ni Kate. Pata ukitaka kama unataka kuconnect na yeye live live utasema nataka Favor, nataka Favor ili tuweze kukupandisha hapa juu, muweze kujibizana maswali kadhaa, alafu muweze kuconnect, yeah? Na kama utaweza pia unaweza mfuatilia, you can follow her. Ile kitu iko ni ya kwamba wale wote ambao hukuja hapa juu, najua na nina uhakika wao huweza kupata inbox messages sana after this. So ukienda mahali pale, enda uandike story yako serious, usiseme tu hi hello. Enda kama umeagusha a serious message, ili mtu akiangalia hivi aseme yes, I wanna like to know this person. Yeah, all right. Queen KE anasema nani ameachwa nimchukue. Queen. Sasa lazima watu kwanza wakujue ili pia uweze kuwachukua. All right. All right. Sasa tuko na nani? Bado nagoja nani anasema anataka Regan. Regan ako 30 years old, hana mtoto, yeye anatoka Homa Bay, Morio Homa Bay. Ameaguka. Ameaguka Regan na ako Garissa kikazi. Kama we bado unataka Regan, unaweza sema nataka Regan, tutakupandisha hapa juu. Najua Regan anaweza rudi, labda ameaguka tu juu ya reception, lakini anataka mreshi wa age of 27 to 35 years old, mtu ambaye ako na mtoto mmoja ama wawili, mtu ambaye ako within Kenya. Amesema hataki watu ambao wako Gulf, maana wako mbali kidogo. Anataka mtu ambaye ako Kenya mwenye wanaweza anzisha serious relationship ya ndoa. Tunaelewana? Yes. Alright, na hapo tumeongeleshwa pia na Favor. Favor ni Mresh Kate, ni Christian, ako na msichana mmoja, mtoto msichana wa 2 years 3 months, anatoka Machakos, yeye anaishi Nairobi, ako 30 years na anataka Morio 32 to 40 years. Nani anasema anataka Favor? Andika hapo, tutaweza kukupandisha hapa juu. Sawa, tusikie Mili pia. Mili, unmute yourself.
Okay. Naitwa Milly, 28 years. Niko na one kid girl, Ako 11 years. Nataka mtu serious, mwenye ni God fearing, mwenye anajua ndoa ni nini. Ya kuanzia 33 to 40.
Okay. Anything else?
No.
Umeshaioleka?
Yeah.
Miaka gapi?
Eh?
Miaka gapi?
Nilioleka almost 5 years.
Okay. So what did you learn from that marriage relationship yenye itakusaidia kwa the next relationship?
Okay, uaminifu.
Honesty.
Yeah.
So you value uaminifu, right?
Yeah.
Nini ingine una value?
Kutrustiana.
Okay. All right. Wewe ni what kind of a mresha are you? Ni mtu hapo unapenda kuongea sana ama kunyamaza ama unapenda nini?
Sorry? Ah, nataka mwenye anaongea sana sababu mi si mtu wa kuongea vile, mi ni mpole tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza furahia ukiconnect na mtu ambaye ataongea.
Yeah.
Sawa. All right, thank you so much. So hapa tuko na Mresh Milly, yeye ni 28 years old, ako na msichana mmoja wa 11 years old. Milly, na ukasema unaweza penda sana, na tulikuwa na Morio hapa anaitwa Regan. Hata nyinyi mko hapa juu, nani anaweza penda kuconnect na Regan? Regan alikuwa hapa, yani 30 years old, no kid, na anataka mresh between the age of 27 to 35. Tunaelewana? Hata wenye wako hapa juu mnachangamkiana, msi mnaonana ya na akasema yeye hasa anataka mtu ambaye ana mtoto mmoja ama wawili, specifically for his own reasons. Milly, unatoka kaunti gani?
Okay, natoka Nakuru County, but for now niko Saudi, but nimemaliza contract, naweza rudi Kenya anytime.
Okay. Okay. So you can tuseme upate molio saizi we ni kurudi bio bio.
Nikipata Morio tutaongea tuelewane, alafu sasa nitarudi, nitapanga kurudi Kenya sasa, but tuelewane kwanza.
Okay. Yeah, sure. All right, nice. All right. Kama uko hapo wewe ni Morio ambaye unasikiza huyu Mresh anaitwa Milly, anatoka Nakuru County, ako Saudi, anaweza rudi Kenya anytime, contract yake imeisha, na yeye ako 28 years old, ako na msichana 11 years old. Yes. Anataka Morio between the age of 33 to 40 years, God fearing, mtu ambaye anaelewa marriage ni nini na mtu ambaye anaongea kidogo, maana Milly anasema yeye haongei sana, yeye anaweza penda Morio akuongea. Tunaelewana? Yeah. Yes, I think that's it. Na ameshaikuwa katika marriage na kama 5 years, lakini ikaisha. Lakini alisoma mambo muhimu, amesoma ni honesty na trust ni kitu muhimu sana katika mahusiano, relationship. Yes. Asante sana wale ambao wanaingia, karibuni. This is WanjiruUSA Official. Tuko live both TikTok and YouTube.
This is our love connection, live connection. Are you single and searching? Are you looking for to connect to a Morio, a gentleman? Or are you looking to connect to a Mresh, a beautiful lady? Are you out there? You can come and share your story here and you get to connect. This is the stage one, connection. Ujuane na mtu ili mkiendelea kuchat, muone muna align goals, muone mnaigiana vizuri, mpeleke kujuana the next level. Tunaelewana? Yes, that's what we do here. Thank you so much for those who are in YouTube. Endeleeni ku like the video, to share, to subscribe and to follow. Kabisa kabisa. Naona mother hapa kwa TikTok anasema, "Guys, I wanted to sleep, nikakumbuka niko vacant." Joy 539 ako single. Yes. Hebu tuone mkoaje. Baraza Mwingi ndio anaingia. Baraza Mwingi anauliza mkoaje? Tuko salama, tuko salama, tuko salama wasalamini. Eh? Ya, mimi naongea sana but mimi ananishida, ananishida. Wrong number. Anakushida nini miaka? Eh? Ah, Sarunist wau, sijui hiyo inamaanisha nini wau. Maltha ndio anasema ndio anaingia. Karibu sana na tuendelee na kujuana na kuconnect. Kama uko hapo, tulikuwa bado na Ligan, sijui kama Ligan ataweza kurudi tena, maana alianguka Ligan. Sijui kama utaweza kurudi tena, lakini hata kama tulikuwa na Regan hapa, Regan ako 30 years old, hana mtoto, anatoka Homa Bay, ako Garissa kikazi, na anasema anataka mresh 27 to 35 years old mwenye ako na mtoto mmoja ama wawili na asiwe anatoka Gulf. Reason being anataka mtu ambaye ako karibu waanzishe serious relationship. Yes, mtu ambaye anajituma pia, anajituma. Tunaelewana? Yes, na pia tumesikia Favor Mkweli anaitwa Kate, ni Christian from Machakos County. Yes, ako na msichana mmoja 30 years old. Si msichana si 30 years, yeye mwenyewe ni 30 years old. Msichana wake ni 2 years and 3 months na anataka Morio 32 to 40 years old. Mtu ambaye ni communicator, mtu ambaye ni Christian, mtu ambaye ni listener, companion. Na Mili, na wale ambao wako hapa juu, ukiweza weka ukao kama kamera yako imefunguka, because as I read your story people wanna connect with you. If you close that camera, you are not helping yourself. Kwa hivyo kama uko hapa juu, wakati uko hapa juu ufungue kamera. Ukisikia umechoka, urudi hapa chini uandike message yako, uendelee kuandika message yako, kwa sababu ukifunga sasa hiyo haikusaidii hata kidogo. Alright, Nyambura, karibu.
Hi, my name is Rose.
Hello.
My name is Nyambura. I have one kid. I need someone who is not in Kenya.
Okay.
Yeah.
Wewe uko Kenya?
No, niko Saudi.
Ah,
Niko Saudi.
Okay.
Yeah.
Unatoka Kenya kaunti gani?
Kiambu.
Kiambu County.
Yeah.
Alright. How old are you?
I'm 29.
Na uko na mtoto?
Yeah, 7, 8 years.
Boy, girls?
Boy.
Okay. So unasema unataka mresh Morio wa miaka gapi?
35 to 45.
35 to 45 years outside Kenya. That's what you said?
Yeah. Yes.
All right. Sawa sawa, hapo tuko na Mresh anaitwa Nyambura, ako Saudi saizi, anatoka Kiambu County, ako 29 years old na ako na mtoto mmoja wa kijana 8 years old. Anataka Morio between the age of 35 to 45 years mwenye atakuwa ako outside Kenya. Kama uko outside Kenya na una connect na Nyabu story, unaweza kusema nataka Nyambura. Pia unaweza mfuatilia kwa inbox Ili muweze kujuana, ili muweze kujuana na muone kama kujuana kwenu mtapeleka the next level. Thank you so much. Thank you for those who are in YouTube. Karibuni sana. You can write your story. I would really, really miss to read your stories, guys. Yeah. So story of connection. Tell us your age. Tell us where you are, which county. If you're single and searching, yeah. What age bracket are you looking for? Yeah, unaweza jimute, unaweza jimute Nyabu. What age bracket are you looking for? Yes. Na what do you value in relationship? Tunaelewana? Yes, ili niweze kusoma unatafuta nini katika relationship. Alright. Sawa sawa. Nani anasema anataka wale ambao wamejiogea so far? Nani anasema anataka wale ambao wamejiogea so far? Nangoja tu nione. Najua watu wengine hawatakagi kuja hapa juu, lakini wanafuataga wale ambao wamejiogea. Kwa hivyo msisikie vibaya, hata kama hakuna mtu atatokea hapa, I believe you will get a lot of people coming into your inboxes. The best thing you can do is to check those who are going to share with you honest, like serious stories. Yani story yenye utaangalia hivi useme huyu ni kama anajielewa, anaelewa nini anataka. Unaona? Sasa hizo ndizo mna respond. Alafu unaangalia before hata urespond, unaangalia story, unaenda unaangalia account ya huyo mtu. Unaona anajipresent aje pale. Ya, kama amefuga account yake, sasa huyo si serious. That person is not ready to connect here online. Yeah, so you must make sure, guys, if you're coming for online connection, make sure that your account is open, it's not closed. Tunaelewana? Yes. Eh? All right, guys. Na watu waendelee kutap tap. Watu wasinyamaze. Najua ni masaa ya usiku. Watu wa US hawaioni. Hii ni masaa pia ya watu wa US, si ndio? Mimi ni comedian, mkuje tu. Huyo ni Queen. Huyo ni Queen. Keusi Joel. Umerudi, unataka kutusalimia? Keusi Joel, unataka kutusalimia? Na nilikuwa nimeona maqueen, mnaendeleaje?
Hello madam.
How are you?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko poa kiasi.
Uko poa kiasi? Connection inaendeleaje?
Nilikuwa na maongezi na wewe lakini private, sijui itawezekana mamangu.
Eh?
Nilikuwa na maongezi na wewe private, sijui itawezekana.
Nimekuona na pia nimeona maqueen. Mnaendeleaje generally?
Tunaendelea vizuri lakini sio vizuri sana, kuna changamoto tu kidogo kidogo.
Eh.
Sema nilikuwa na maongezi na wewe private, sijui itawezekana.
Unaweza labda jaribu tu nita, after this.
Sasa hamna shida.
Yeah, watu wanauliza kwani umerudi soko?
Hapana.
Sawa. Okay, mumesikia hajarudi soko. Ukiachwa joo kwangu. Wacha Queen KE. Eh? Wewe ni usi umesema wewe ni comedian. Wewe sasa hatuwezi kuchukulia serious. Comedian ni kuna vile huwezi wachukulia serious. Eh? Eh, Call Sam, huyu ni yule chef ama yes. Hajasema wameachana, hapana. Changamoto huwa. Changamoto, ukiona mtu ambaye hawana changamoto, wao bado wana fake life. Tunaelewana? Yes, hata mkiconnect hapa, changamoto zitakuwa, si ati hazitakuwa, changamoto zitakuwa, lakini si kusema hiyo ifanye tu museme, mrushe mikono mseme no. It is finding and looking for ways to solve hizo, kutafuta solution ya changamoto. Sawa? Maisha lazima iwe na machangamoto nakwambia. Yes, nani anataka kuja hapa? Nataka ku up. Sitakaa sana watu wangu, mnajua sikaagi sana. Kwa hivyo niko na dakika zimebaki kadhaa.
Na ningetaka pia nipatie mtu mwingine ambaye anataka kujiongea, si ndio? Hapa juu tuko na Favor Mkweli. Favor Mkweli anaitwa Kate, yeye anatoka Machakos County na yeye ni Christian, ako na mtoto mmoja wa 2 years and 3 months, a girl. Yeye ako, sorry, miaka 30, anaishi Nairobi, eh? Na anataka Morio between the age of 32 to 40 years old. Angalia profile ya Favor Mkweli kama uko interested ili uweze kumchangamkia, na kama unataka kuja hapa live live mjibizane maswali, hiyo itakuwa mzuri zaidi, si ndio? Yes, anasema anataka mtu ambaye ni communicator, Christian, a good listener, Mnaweza zungumza muelewane, si mtu wa kudunisha. Ni mtu ambaye unajua venye uli explain nilifikiria ni mtu ambaye anaweza sikiza mtu na asikujudge. Listener without judging, right? Yeah, I think that's how I interpreted that. Alafu yeye anataka companion. Yeah. ST Kim King anasema I like Favor. I like Favor. Unamaanisha nini? Si ukuje ujiongee Morio. Hujanifuata lakini nimekutumia invite. Hebu nifuate ST Kim alafu ukuje uongee na Favor. Umesema unapenda Favor. Si ukuje uongee na yeye. Kuja uongee. Nimekutumia invite. ST Kim. Sawa, mfuate, mfuate. Unaona, huyo amejiongea anamaanisha kama hata kuja hapa atakupata kwa inbox. Please note those who light here. I like or I, nataka Favor. Huyo ni ST, mfuatilie, mfuatilie. JGSM Legit anasema I need a Luo or Luhya KDF. Sasa we ni we KDF ama unataka he, we hatujui hiyo story sasa hiyo. Wewe kwanza sijui kama wewe ni Mresh ama ni Morio. GSM Legit, siwezi jua wewe kama ni Morio ama ni Mresh. Siwezi jua kama unataka Mresh ama Morio. You see what I mean? It's so hard when you write unataka kuja juu, mtu anasema nipandishe Legit ajiongee, na hajanifuata, kwa hivyo ni gumu hata sioni kitu ya kumpandisha mimi Legit. Si mnifuate kama umeingia hapa na unataka connection, follow Wanjiru guys. Ai, kwa nini unakujaga hapa unakaa hapa na haunifuati? Hata wewe uko serious kabisa kabisa, hauko serious, haukaagi serious. Wewe umekuja hapa tu, uko hapa unachangamkia live na una follow mimi, unafuatilia lakini haunifollow. Surely watu wanasema nikupandishe JCM, hata I don't know unless you follow me and then you send me request, kwa sababu nimejaribu kuangalia mahali naweza kukutumia sikupata. Yeah, so I didn't get anything. All right. Hao ni wakora. Ni ukweli, unajua kama hunifuatii surely I don't trust you. I don't trust you. Hao wenye hawanifuati wanakuwaga na mashida mingi sana. Wengine ndio wanakujaga hapa, wengine wanaandika matope, wengine they are just here. Yeah, so you get to know people are serious with you when they follow you. They follow you. Kiki anasema mi nataka Morio wa USA. Sawa Kiki. Kama uko hapa wewe uko USA, angalia Kiki. Kiki anasema anataka Freeman anasema hebu nipandishe kuja. Sasa unaona kama huyu amenifuata na nimeona kabisa kabisa ako na mahali inaweza mpandisha. Freeman. So kama hunifuati wewe si serious hapa kabisa. If you have not followed the host and you are here and you are talking of connection, you are not serious. All right. Akaunti yake iko private, sio naona. Hao watu wengi wengi wenye hawakuwagi serious, private account, hawafollow, they do not following, they are just there. All right. All right. Nani ameingia? Freeman. Fungua kamera, fungua kamera Freeman, tukujue. Freeman. Open camera. We know you. Queen KE.
Si ufuate na huyo mwenye amesema mambo ya KDF, uone ni nani. JCM I think alisema mambo ya KDF. Sasa nyinyi mnataka KDF, si mfuatane? Fuataneni. Freeman, open your camera. Eh? Open your camera please.
Hata haongei haitiki.
Sasa alisema hapa ameanguka. Ameanguka. Oh my goodness. Oh my goodness. Freeman. Umeanguka. Eh, hebu niangalie kama utakuja tena. Nani yako hapo na unasema nataka kujiongea before Wanjiru afunge hii live? Nani yako hapo anasema nataka kujiongea before Wanjiru afunge hii live? Oh, Freeman nimekupandisha umeanguka. Ah, Francis Maina anasema Freeman ako job. Are you sure? Are you sure, Francis? Eh? Thank you so much for those who are watching me behind the camera. There are people who don't join in. I keep on seeing their names popping like this and their faces and their it's better you join in. Just join in. Because your name will still keep popping like this, even if you try to hide, right? Please just get in and just be feel at home, feel at the right place. And ametext hapo juu. Ametext hapo juu. Oh, ametext hapo juu. Sasa unajua tulikuwa tunapenda sana atuongeleshe lakini ameanguka. Kuna mtu ana makelele. Nani ako na makelele? Hmm? Nani anataka kuingia hapa juu atuongeleshe before tufunge live? Niendelee kuwajulisha wale ambao wameongea na sisi. Tulikuwa na Muri anaitwa Ligan, aliweza kuanguka hapa kutoka hapa juu, sijui kama aliweza kurudi. Napenda sana watu wenye wamejiongea, nikae nikisema stori zao kabisa. Ligan anatoka Homa Bay na ako 30 years old, hana mtoto na ako Garissa kikazi. Anataka mreshi between the age of 27 to 35, mtu mwenye ako na mtoto mmoja ama wawili, mtu ambaye ako within Kenya. Amesema hivyo, mtu ambaye anajituma, ana kitu anachangamkia, ili Ligan akileta kitu kwa meza na pia yeye analeta kitu kwa meza. Yes, Regan. Unaweza angalia Regan, unaweza sema hapo nataka Regan. Yes, sijui Regan anaweza kuwa tu anatufuatilia na anaweza kuja hapa muzungumze na yeye. Tuko na Mresh Favor Mkweli ako hapa juu, anaitwa Kate, anatoka Machakos County. Yeye ni mama ya mtoto mmoja 2 years old and 3 months. Yeah, na yeye ako 30 years, ako Nairobi. Anataka Morio 32 to 40 years. A good communicator, reasoner, without judging and Christian kama yeye, ana companion. Tunaelewana? Tuko hapa juu pia na Miri. Miri ako Saudi lakini amemaliza contract, anaweza rudi Kenya anytime. Yeye anatoka Nakuru County na anasema ako 28 years old, ako na mtoto mmoja wa msichana 11 years old, anataka Morio 33 to 40 years old. Ameshaikuwa katika ndoa yenye haikumalizia vizuri, ikaisha hivyo, na alisoma mambo ya honesty na trust ni muhimu sana. Anataka God fearing, somebody who understands what marriage is, na a bit talkative, maana yeye haongei sana. Tunaelewana? Yes, huyo ni Mili. Na Nyabu Nyabula ako Saudi, anatoka Kiambu County, ako 29 years old, ako na mtoto mmoja wa kijana. Anasema anataka morio between the age of 35 to 45, mwenye ako outside Kenya. Hivyo tu. Ani anataka wa US. Ani anataka wa US. King Udaku. Ani ni yupi anataka wa US? Pia Kiki anataka wa US. Hebu watu wajizungumze. Niliwaambia hapa kuna freedom. As long kenye unasema ni sawa, wewe unaweza jiongea. Thank you so much. This is Wanjiru USA official, both in TikTok Live and YouTube. Same name, by the way. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, nataka kukuambia kwamba kuna akaunti zingine zimefunguliwa na majina yangu, na ni ukweli, utaona hata video zangu zikiongea mahali pale, lakini mtu aliingia hapa wakati nilianza kuongea hii mambo ya connection, akaweza kuwa na nafasi ya kudownload video zangu, akafungua akaunti zake fake. Tunaelewana? Na akafungua hizo akaunti, akaupload video zenye naongea, na akaweza pia kutumia profile picha yangu hapo mnaiona juu, na akaweza kutumia majina yangu. So saa zingine unaweza kutulia tu account tunye tunasoma jina langu, na hao watu wameandika namba yao ya Kenya hapo juu. Mimi sijaandika namba yangu hapo. Hii akaunti yangu ni legit, niko na moja tu na iko na wafuasi hao, umeona for 53 sasa, si ndio? 53K now. Siandikagi namba yangu hapo nikwambia ati reach out to me. No, I come live. Nakujaga live na tuna chat in this TikTok na wewe. Mazungumzo yetu ni hapa TikTok. Inbox TikTok. Tunaelewana? Kama ni live unakuja hapa live chat. Kama ni kiupload video unaangalia pale comment section, unapeana story yako. That's the way I communicate. I don't come to any person nikikuuliza are you single and searching. I don't do that. I don't. Kwa hivyo kama kuna watu wanaingia kwa akaunti zako wanakuuliza are you single and county, single and searching, alafu anakuambia WhatsApp this number. Alafu ukienda muongee muongee, anakwambia atakutafutia connection, atakutafutia connection, alafu anakwambia we charge a fee. Huyo si mimi, tunaelewana? Sio mimi. Kwa hivyo ukikoniwa na ukihadaliwa using my name, mi sina haja na watu kulipisha, lakini wale ambao wanatumia majina langu na picha zangu ni wakora. Tunaelewana? Na mimi I cannot condone with that. I can't advocate that. Yes. Hiyo lazima nawachangamkia hivyo. Nilisema nikikuja live nitakuwa nasema hiyo yote, na najua wananifuataga hapa hao watu wenye walifungua tu account, wako na account hapa, wananifuataga tu ili wasome, wananiangaliaga, lakini hawataenda mbali. Unaona? Hawataenda mbali, wanakuaga hivyo tu, lakini wamekuwa wakiitisha watu pesa. Wako Kenya. Sasa mtu wako Kenya anakwambia nakutafutia mzungu wapi? Si yeye kwanza atafute? Eni, wamejaa huku mafara, ni ukweli. Kwanza yeye ako Kenya tu anakwambia atakutafutia mzungu, atoe wapi? Atoe wapi mzungu? Na anakuitisha 800, 2500, 850, 600. We, ni kazi, wako kazi, wako kazi. Wezi ni wengi sana. Hivyo tu ndivyo nataka mjue. Na ubaya ni kwamba walikuwa wameweza kudownload video zangu. Sasa wakiweka pale, wewe unafikiria ni mimi. I don't do that. I will never come to you telling you WhatsApp this number. I don't even do WhatsApp. I don't. Yes, if you want to support me, if you really like what I'm doing and you're in a position to support my platform, hapa kwa TikTok you can subscribe. You can give a subscription either of one time or monthly. Tunaelewana? Na kuna kategori tatu, moja ni ya $3, kuna ingine ya 5, ya $6, kuna ingine ya $10. Tunaelewana? You can support that if you want. Subscribe to my YouTube channel, watch and share my videos. Tufikishe 1,000 subscribers ama ni aje? Saizi tuko 100 and something. Hii ni account mpya.
Sawa, ya Morios and Waresh. Na tutaendelea hivyo hivyo tu. Yani mimi nataka tu watu wa connect. Napenda tu watu wa connect. Eni. Na ukikuja hapa live una like na unanipea gift. Ama ni aje? I'm waiting for somebody who can gift me a lion. Kwani lion mnapatiaga hau ni hega? King of Udaku. Si wewe ujitahidi unipatie ka lion. Useme kwani iko nini? Eni. Enyewe there are many gift here. Kuna watu ni flower, kuna watu wanipatia ice cream, donut, sijui nini. Kuna gift mingi hapo, si ndio? Nipatie ka gift. By the way, niliona ua moja inakuwaga equivalent to 0.002 dollars. Yani hiyo ni kumaanisha is less than a dollar. Hiyo ni kama 20 Kenya shillings. Alafu 20 Kenya shillings, watu wangu, ua moja. Na ninafurahia tu, tunaelewana. King of Udaku ananiambia one day utakuwa surprise. Aki leo kuna joto hapa kwetu, tumekuwa na kabaridi saa leo nasikia tu joto hapa, tunapataga joto ingine. Two bob. Pasco Juma ni two bob. I think ni two bob by the way. Ua moja ni two bob. Ni shilingi 2. Hapa tunakuaga na weather inabadilika hivi. Sasa leo ni hot. Leo nasikia kama niko Mombasa. Kama watu wenye wamekuwa Mombasa, unaona vile kuna kuaga humid. Sasa hivyo ndivyo tunasikia hapa leo. Na hiyo ndio weather itakuwa very hot and humid at times now, all the way up to August. Hii miezi sasa ni hotness. Sana sana. Alafu sasa tena tuanze kuingia winter. Oh my. Hapa tunaishi hivyo. Ama ni aje? Watu wa majuu. Leo nayo it's too hot. Ni ukweli. Sheila, uko wapi aki? Uko state gani? Mimi we. Kuna vile kuna kajoto nasikia kama hiyo ni ndege, si mambo ya thunderstorm. Na kumekuwa kukinyesha the last few days. Hey, hey. Sheila, uko state gani Sheila? Watu wa US, mkuje mtusalimie haki. Hata kama ni salamu, si muigiage tu mnatusalimia. Mnaambia watu hai mnachangamsha watu. Watu wanapenda kwanza, watu wenye hawako US wanapenda watu wa US. Watu wanapenda kuona watu wa US, wanapenda kusikia watu wa US. Wanapenda kusikia mko aje. Unaona, hii ni platform yenu. Unajua niliwaambia one thing, nilianzisha hii mambo ya Morios na Waresh juu ya watu wa US. Mama Fokid ameingia anasema mimi naishi USA, nina miaka 32 na nataka mume wa 38 to 50 years. Mwenye ako USA, sema hivyo maana najua umekuwa hapa. Na yeye ni mama of four kids. Watoto wake utaona profile yake hapo ukiingia kwa account, na yeye ni widow, yeye ni widow. Yeah, the animal, hi from Dallas Kiambu. Okay, huyo ni wa Dallas Kiambu. Hey, ujue niko na dakika 4 tu na mimi nafunga live guys. Stella Kihoge, California, Nairobi. Ah, I like that. Saimo anasema ati up Mishi. We, Saimo unajua mimi nafunga nini hii live. Saimo, unakuja wakati nafunga live. Hebu kuja uongee bio bio. Nafunga hii live by 8:30 here. Na saizi ni 8:27. Kwa hivyo Saimo tuko na dakika 3. Unaona nilikuwa nimeanza kupatiana story story, maana sasa nimeona watu hawako. Ann, how are you? Uko aje? Hata wewe uko wapi leo? Ann, uko maeneo gani? Ah, umechelewa. Aki imagine ndio nafunga. Hi Saimo.
Shiro, sasa
Poa sana.
Mko poa? Dakika tu moja nichukue custard.
Sawa sawa. Ann anasema niko Boston. Wow. Ann, I admire your Eh?
By the way, who is in Boston? Nani huyo ako Boston?
Mwenye ako Boston. Muresh Ann. Unataka mwenye ako Boston?
Ah, nikuuliza, nimesikia mtu amesema ako Boston.
Eh, ni ako hapa amejiandika hivyo. Ni friend yangu mwingine anaitwa Ann. Ako maeneo ya Boston.
Oh,
All right.
oh, my name is Simon.
Hebu tukujue Simon. Eh?
My name is Simon.
Yes.
Mimi niko Kenya.
Eh, uko Kenya side gani? Which county?
Niko Nairobi County. Oh, kwetu ni Kiambu lakini niko Nairobi County.
Okay.
Ah.
Na wewe ni miaka gapi?
I'm young but not that young. I'm 27.
Eh. Eh.
Na venye nimekuwa nikifollow hii live yako.
Eh.
Kuna time niko 27 nataka mature person.
Eh.
Hata nasikia nikiwa nini kuingia na kamera. Mimi nachukia maisha ya social media.
Kabisa.
Kabisa, nachukia maisha ya social media kabisa.
Kwa hivyo umejitahidi kabisa, ni kuonyeshana wewe uko serious ukiona ukifungua hiyo kamera.
Very very serious.
Eh. Sasa uko unataka mreshi wa aina gani? Uko, do you have any kid?
No, I don't have a kid.
Have you ever married?
No.
So unataka mreshi wa kati ya miaka gapi? Umesema machua. Miaka kati ya miaka gapi?
Ah, anyone who is mature.
So uko 27. Hebu tutafute nini age bracket ya mreshi wako. Tumpatie wapi? Unajua maturity it doesn't really sometimes depend. Okay, there are people who argue it depends on age, but I would also say it doesn't also depend. Si kusema ati kwa sababu utaconnect na 25, tuseme 25.
Ah, it does.
25 is still a good age, mature age, right?
But you know, you can meet someone who is 19,
Eh,
but she's mature more than someone who is 40 something.
That's true. Yeah, yeah.
Anyway, nikisema mature, I mean someone who is serious.
Eh, so tuweke tuseme miaka gapi?
Matokuga miaka igana. Anyway, kai mimi ni Mkikuyu, napenda kuongea Kikuyu, sorry.
Eh,
Nyendete kwaria Gikuyu.
nikupatie 25 to 30 years, eh? Hiyo iko sawa?
25 to 30.
Eh.
Hata ikikuwa tu above, borake mtu akuwe mature.
Sasa unajua nataka range. Nataka range. Nataka range. Hebu nione nani yako hapa, watu wanasemaje? So Saimo jiogee. Jiogee Saimo. Eh? Jiogee, unataka unajua nasikia naona unataka lakini hujajiogea. Eh? Dahila Broom anasema hi, I'm from Las Vegas. We, Las Vegas. Huko ni wapi Las Vegas? Guy.
Vera,
Las Vegas sijaisikia. Eh, yes.
Gai nitajiongea aje na venye nakuanga antisocial.
Si unaongea. Saizi unaongea. Na venye uko sawa hata huaibiki. Unaona mtu wa kuaibika anakaaga hivi but you're very good. Yeah.
Ni venye sikuanga antisocial, hata nasikia nini nikiwa nimefungua kamera.
Unasikia nini?
Sitakangi kuwa nini social media.
Sasa utashinda ukisema hivyo Saimo, ama utajiongea useme unataka mreshi wa aina gani?
Mi sioni kama umejua kenye unataka.
Nataka
We uko hapa tu kuvibe na sisi. Saimo,
ati kuvaiba aje?
kwa sababu huongei, una shida tu ati mi sitakagi maisha ya social. Na saa hizi uko hapa. Sasa ongea.
Si, okay, nataka mtu a mature person. Mtu mwenye tukipatana tunaondokea hii maisha ya social media. Unaona hii kuwa TikTok and anything. Tuondokee juu hata ukiangalia nini yangu sina hata video hata moja.
Okay. All right.
But niko Kenya.
Sasa
Hawa US. Ah, niko Kenya. Hao wenye wako US ama abroad, mimi niko Kenya.
Sawa, asanti. Mi nataka kufunga hii live, lakini sawa. Saimo anasema yeye ni 27 na anataka a mature mresh na mtu ambaye ataondokea social media. Wakishikana hivi aondokee social media. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu umekuja hapa umeconnectia social media, alafu upate mleshi mwenye amekuwa social media, unawezaje muondoa kwa social media?
Ah, yeye anaweza kuwa social media, lakini mimi hata tukipatana na yeye ako social media, yeye anaweza kuwa social media na mimi nikuwe si huko huko.
Sawa, hiyo ni poa. Nilikuwa nafikiria unasema utamuondoa.
Ah, hapana, nimesema mimi pangu.
Okay. That makes sense. Eh? Sawa, hiyo hakuna shida, bora tu unajua, bora tu upatie mtu freedom yake, maana sasa hata kama ni mimi na mimi ni mtu wa social media, siwezi taka niungane na mtu aniambie sitaki tena kukuona huko social media. Eh?
Ah, siwezi nyima mtu freedom yake.
Yeah.
Eh.
All right. Thank you so much.
Sawa.
Thank you. Sawa.
Ah,
Thank you. Thank you. Hiyo umesisitiza vizuri. And so, Saimo amesema tu anataka mature person. Ameenda anataka mature person. Yeye ako 27 years old. Mumemuona. Ako Nairobi, anatoka Kiambu County. Sasa kama wewe umependa kujuana na huyo Saimo, please mfuatilie, mwandikie stori yako ili muweze kujuana. Tunaelewana? Asante sana. Nataka kuvuga hii live, guys. I know, I love being here, but I just have to close this live. Tupatane kesho ama ni aje? Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupatane kesho. Asante sana Mr. Life Changer, how are you? Prince Sam anasema sorry Wanjiru, I was still working but I'm back. Aki Prince Sam. Sasa kesho si ukuje ujiogee. Aki naona tu umerudia mara mingi. Umerudia mara mingi kabisa kabisa, ati ulikuwa unafanya kazi. Najua ulikuwa ujiogee, lakini sasa utafanya nini? Sam, mi nataka kufunga hii live kabisa Sam. Ha? Sam, fungua kamera please, dakika 2, dakika 2. Dakika 2, peana stori yako Sam. Thank you sana Mili. Mili, wale ambao wamejizungumza, endeleeni kuandika stori zenu hapa please. Uangalie video zenye mimi huupload, alafu unaenda unaandika stori yako, inaeleweka, stori inaeleweka pale. Watu wanafuatanaga mpaka kwa story comment section. Tunaelewana? Yes. Bora tu wewe unajua kenye unataka na mwingine anajua kenye anataka, mkiconnect watu wawili serious inakuwa mzuri sana. Sasa Sam ameenda. Hiyo sasa nilikuwa nimejaribu lakini imeenda hivyo. Saimo, I'm here Shilo. Bye bye. Bye bye Saimo. Najua umeenda, tupatane kesho. Si ndio? Milly, thank you so much for being here. Thank you Paul for being here. Thank you so much. Thank you everyone for being here. Wale wako YouTube, wale wako TikTok. Nashukuru sana. Asante Stella Kihoge for being here. Thank you so much for vibing for this live. Until next. Si ndio? Yes. Yes. Kwa hivyo watu wa YouTube, bye bye. Bye bye. Na watu wa TikTok. Napendaga kumaliza kama niko full screen. Yeah.
Eni hivyo kama niko full scheme namaliza hivyo. Tunaelewana? Yes, bye bye guys. Tupatane kesho. Yes, this is 8:37 p.m. New York time. Wale wako Kenya saa hizi wako 3:37 a.m. Usiku mwema wa kuamkia, si ndio? Yes, bye bye for now.